Ebana rais wa Kenya namuongelea Rais William Samoei Ruto, muongo mwingine tunamuita Zakayo mtoza ushuru, hashuki habanduki, ndivyo amesema. Lakini si unajua kila siku anapofungua mdomo yake uongo pele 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 mingi, kayumba kayumbe ting, hakuna jambo linalotoka kwenye mdomo wake ni la ukweli. Lakini kabla ya hayo, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kusubscribe usipitwe na haya.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Ebana Rais Ruto mwongo wa mwisho. Hey! Mwenye uongo hataki tuongee ama kuzungumza neno hata moja tu linalohusiana na airport ya kwetu. Airport ni yetu, ni ya nchi yetu, siyo yako. Kenda huko mali, katafute yako huko Sugoi. Kwa kuwa yeye ni muovu, mambo ambayo unaweza kuyafanya kila siku mi siyakubali na sikubaliani nayo. Tangu ulipoingia kwenye ofisi mwaka 2022 hakuna jambo hata moja umeweza kutimiza. Kazi ni kupromise, kupromise, kupromise. Mambo ya upuuzi tu. Hakuna mtu anayepigia makofi isipokuwa yule mjinga tu. Sasa hivi hutaki tuongelee mambo ya airport. Juu sisi wa Kenya hatujai kanyanga hiyo airport, lakini tunajua airport ni yetu jamani, hutaliguza na hutaiuza kamwe. Hata uendelee kuapa kuwasifia sifia, airport ni yetu na hutaiguza kamwe. Kwa kuwa umezoeazoea kutupa zile mastori za jaba, mastori ambazo hazieleweki. Mara utafanya hivi. Sasa hivi unakasirika juu kila mtu ashagundua wewe ni muongo. Sasa hivi unakasirika juu watu wanakuambia ukweli. Imekufika hapa, unasikia kutapika, basi kenda katapike huko. Sisi hatuyataki matapiko ya kwako karibu nasi. Umetuchosha. Sasa huu ni wakati wako wa kupaki zile mabegi zako urejee huko Sugoi. Zakayo shuka. Huu ndo wakati sasa wetu wa kuongea ukweli na kilicho moyoni kitoke. Uliweza kutupromise utayafanya haya, naweza hesabu mambo asilimia 99.9 ambayo hujayafanya. Hey! Muongo wa mwisho. Ulitupromise bei ya bidhaa hapa nchini itaweza kupungua. Haikupungua, ilipanda, sasa imeshuka, bado hata haijafikia ile kiwango bidhaa zilikuwa, lakini haijashuka. Ukatuambia, ukaambia wakulima wa hili nchi utawapatia fertilizer ya bure, ukawapatia mafi ya punda na yale maji mavijiwe zinaitwa limestone, ukawapatia waweke kwa vyakula vyao. Pesa ya fertilizer mukaweka kwa mfuko na ma-CS wa kwako. Tumeshikana hadi hapo. Lile jambo lingine lililofuata linaudhi. Airport ulikuwa unataka kupatia andani wale wafisadi kama wewe waweze kurun hii country. Ulikuwa unaenda kuwapatia contract ya kurun zile airport zote na airstrip zimo hapa nchini kwa miaka 30. So ukikuja hapa kutuambia mambo yako ni mazuri, tunayajua. Tunajua kamwe sio mazuri. Kuanzia Mombasa hadi Turkana, sisi zote nakujua wewe mbaya. Kutoka Garissa hadi pale Lake Victoria, sisi tunakujua wewe mbaya.
Hakuna mtu anayekubaliana na yeye hadi sasa hivi isipokuwa ule mtu mjinga. Sasa hivi ni wakati wa kuambiana ukweli. Tunajua ukweli inakuuma, lakini kama taifa hatuelekei mahali panapostahili. Ukiangalia bei ya bidhaa, bei ya umeme, bei ya mafuta, ya gesi, bado iko juu. Wakenya wengi hawana kazi, wako jobless. Instead ya kufikiria venye utatengeneza kazi hapa hapa nchini, kazi yako ni kufikiria venye uta extradite ama venye uta exploit Wakenya, uwapeleke nje, uwatoze ushuru, watoke kwenye hili nchi, uweze kuuza nchi. Sasa hivi sisi sio wajinga tena. Tumekuwa wajinga wapumbavu kwa muda mrefu. Sasa hivi sisi sio wapumbavu, tunajiamini. Sasa hivi utajua hili nchi Gen Z na millennials ni wengi, na Gen Z na millennials sio wajinga kama waliokuwa hapo awali. Tushakujua wewe na opposition yako, ma CS wako, mawaziri wapumbavu kama Ali Hassan Joho. Tumeona majuzi hivi amekuja akatuambia sisi watu wa online sisi ni wapumbavu, hatunanga kazi, sijui na mambo mengi. Huwa hamtaki tuongee ukweli, hadi mkatublock. Tukiwaambia hapa mnakosea, hamtaki kuyasikia. Ni sisi tunajua mnakosea, kwa kuwa ni sisi tunakosewa. Lishike hilo na ulishike vizuri. Usipo change, mi naona maandamano yatarudi na yatakuwa makubwa makubwa kuliko yale uliweza kuyashuhudia huu mwaka. Wakenya tumechoka, tumechoka kabisa, na sasa hivi hakutakuwa kuzuri kwa kuwa mambo yanaenda kuharibika zaidi. Juu yako husikilizi. Majuzi tu umeweza kupiga kelele, sijui maaskofu wanarudisha zile mihela ulizokuwa unataka kuwahonga nazo, ukijifanya eti ni sadaka. Sisi Wakenya tukasema hatuyataki hayo, kwa kuwa unatumia makanisa kuleta mgawanyiko. Tumechoka na wewe, na tumechoka kabisa. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara hospital. So make sure umesubscribe, umelike na umeweza kucomment. Tuonane.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Katika hili nchi tunasema nchi ni yetu sisi zote, lakini ikifikia kwenye malengo yanayotuhusu sisi hatuwezi yaongea kamwe. Jana nimeweza kusikia waziri wa mining, Waziri Joho. Joho amekosa adabu, hana heshima, maneno ambayo anaweza ropokwa ropokwa siku hizi, sijui ameyatoa wapi. Amesema wale watu hushindanga kwenye mitandao wanatoa makosa ya hii serikali wanafaa kushikwa. Sasa jamani, mimi nina hili swali na swali kubwa sana. Kwa hivyo wewe umeona makosa ni sisi kulitoa hii serikali makosa, ama ni mimi sielewi? Am I the one who is not getting all this particular whole point? Lakini kabla ya hayo, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kusubscribe, kulike na kushare.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.